Where are we going?
Tunaelekea wapi?
Na Mungu wetu,
And our God,
hawa walielewa
these ones understood
wao ni wageni
they were pilgrims and they are travelers.
na ni wasafiri. Ni wageni
They are strangers and they are travelers.
na ni wasafiri. Na walipotoka Waisraeli,
And when they went out of Israel,
ilibidi Mungu awaambie, maana walitaka kupoteza.
God was compelled to tell them because they're about to lose it.
Nenda katika kitabu cha Walawi 25
Go to Leviticus chapter 25, verse 23.
na ule mstari wa 23. Angalia vile Mungu alivyowaambia wana wa Israeli.
See what God told the children of Israel.
Soma.
Read.
Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa,
Nchi haitauzwa kabisa kabisa.
The land shall not be sold completely.
Kwa nini msomaji?
kwani nchi ni yangu mimi,
Nchi ni ya Mungu mwenyewe.
maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu.
Ninyi ni wageni na ni wasafiri wangu. Yaani sikiza ndugu zangu, ninyi Israeli,
Listen, brethren. This Israel, you,
ninyi, wakati anawaeleza hapo akiwa pale Horeb, ninyi hii nchi mnayoiendea sio yenu, hiyo nchi ni ya kwangu.
he's telling them while at Horeb, the land you are herding, it doesn't belong to you. That land is mine.
Ninyi ni wageni wangu, ninyi ni wasafiri wangu.
You are my strangers. You are my pilgrims.
Kwa hiyo wakati wanatoka wenyewe wanashangilia nchi ya Kanaan,
Therefore, when they left celebrating about Canaan, he says, no, you are my visitors.
sema hapana, nyie ni wageni wangu mimi.
You are simply strangers.
Yaani ni kama mtu yuko nyumbani afu anatambulisha, anasema ni wageni wangu, wako hapa kwenye mji wangu.
It's like somebody's at home and he's introducing. He says, these are my visitors. They are here at my place.
Halafu wageni wetu wakiwa hapo wanaanza kusema hii ni nyumba yangu.
And while the visitors are there, they start saying, this is my house.
Ni kitu cha ajabu sana.
That is something surprising.
Ikabidi awaambie nchi ni yangu mimi, ninyi ni wageni wangu,
He's supposed to tell them, this land belongs to me. You are my visitors.
nimewapa mwaliko muje kwangu,
I invited you to come to me.
ni wasafiri wangu.
You are my travelers.
Na aliwaambia hivyo kwenye Kutoka 19, soma Kutoka sura ya 19, hebu soma ule mstari wa 4, uangalie anavyoeleza pale.
He told them in Exodus 19. Exodus 19. Please read verse 4.
Soma,
See how he tells it there.
soma.
Please read.
Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri
Mmeona nilivyowatendea Wamisri,
na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa zangu,
nikawachukua ninyi katika mbawa za tai,
nikawaleta ninyi kwangu mimi.
nikawaleta ninyi kwangu. Yaani ninyi mmetoka nchi ya Misri,
You want the land of Egypt?
sio kwamba muende nchi ya Kanani.
Not going to Canaan.
Nimewatoa nchi ya Misri niwalete kwangu mimi.
I've taken you out of Egypt to take you to me.
Ninyi ni wageni wangu, ninyi ni wasafiri wangu.
You are my visitors. You are my travelers.
Wao wanashabikia nchi ya Kanani, wakati Ibrahimu alisema mimi ni msafiri, Isaka akakiri,
They are happy about Canaan. While Abraham said, I am a traveler. I'm simply a traveler.
Yakobo akakiri ni msafiri.
Jacob confessed he was traveling.
Hii nchi ni yangu mimi, nimewachukua katika mbawa za tai niwalete kwangu mimi.
That land is mine. I took you in the eagle's wings to take you to me.
Anaposema nitakwenda,
When you say, I will go,
where are we going?
unakwenda wapi?
Tunaenda kwake yeye.
We are going to him.
Hatakuja kuangalia vizuri kwake, kwake tunaendaje,
We shall come to have a closer look. How do we go to him?
lakini usisahau tunaenda kwake,
But don't forget, we are going to him.
tunaenda kwake.
We are going to him.
Kwa hiyo kwa jioni hii, kwa sababu ya muda wetu,
Therefore, tonight, because of our time,
usisahau
don't forget,
sisi ni wageni
we are strangers and we are travelers.
na ni wasafiri. Hii nchi tuliyopo ya Tanzania,
The land that we are in, in Tanzania, any land, any country in Africa, is the land of our pilgrimage.
nchi yoyote katika bara la Afrika, ni nchi ya kusafiri kwetu. Miaka wote tunaongezewa
Whatever the years that are added to us
ni mwaka ulioongezeka wa kusafiri kwetu.
is the added year in our journey.
Je, bado tunasafiri?
Are we still traveling?
Kwa sababu sisi ni wageni wa Mungu,
Because we are God's
ni wasafiri wa Mungu.
visitors. We are the pilgrims of God.
Na hicho ndicho Mungu wetu anachotamani,
And that's what our God is longing for.
ndicho anachotamani Mungu wetu.
That's what our God longs for.
Na ndio namwangalia Habili,
That's where he looks at Abel.
ingawa amekufa, angali akinena.
Though he is dead, he still speaks.
Unamwangalia Henoko ambaye ni mtu wa saba toka Adam,
You look at Enoch, who is the seventh man from Adam.
na Biblia inaeleza ule mstari wa 22 wa Mwanzo sura ya 5 na mstari wa 24, Enoko akaenda na Mungu.
And the Bible explains, verse 22, Genesis chapter 5, and verse 24. Enoch went with God.
Yaani alikuwa anasafiri akaenda na Mungu.
That means he was traveling. He went with God.
Bado ukienda kwa Nuhu kwenye ile Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa 9, Biblia inasema Nuhu alikwenda na Mungu.
You go to Noah, Genesis chapter 6, verse 9. The Bible says Noah went with God.
Walienda na Mungu.
They went with God.
Hata wanapokwenda kaburini, utamwona Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nasubiri kufunuliwa kwake.
Even as they go to their graves, we will see Paul saying, I have fought a good fight. I have finished the race. I have defended the faith. I'm waiting for my race.
Yani wanaosafiri hata wakifa, Biblia inasema hivi, wamemaliza mwendo wa kusafiri kwao.
Those who are traveling, even when they die, the Bible says they have finished their race.
Hiyo ndio Timotheo ya pili 4 mstari wa 7.
That's 2 Timothy 4.
Lakini hata Yohana Mbatizaji, Biblia inaeleza hivi, katika kumaliza mwendo wake kwenye ile Matendo sura ya 13, hebu soma mstari wa 25.
But even John the Baptist, the Bible explains, when he was finishing his race, in Acts chapter 13, read verse 25.
Wakati wanamuona wanamuua kule gerezani,
When they were trying to kill him in prison, they were very late
walikuwa wamechelewa sana, maana alikuwa amemaliza mwendo.
because he had finished his race.
Kabla hujafa, hakikisha umemaliza mwendo.
Before you die, make sure you finish your race.
Hakikisha umemaliza mwendo wa kusafiri kwako.
Make sure you finish the race of your pilgrimage.
Hebu soma Kutoka 13:25.
Please read
Kutoka Matendo
Matendo.
Acts.
13:25.
Anasema
Anasema, naye Yohana alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena,
Yohana alipokuwa akimaliza mwendo wake alisema, mwanidhani kuwa mimi ni nani?
mwanidhani mimi kuwa ni nani?
Mwanidhani mimi kuwa ni nani?
Mimi siye.
Mimi siye.
Lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu ambaye mimi sistahili kumlegezea viatu vyake.
Anakuja aliye nyuma yangu ambao siwezi kulegeza kamba za viatu vyake. Yaani kumbe wakati Yohana anamaliza mwendo,
That's when John was finishing the race.
watu wengi wakiona mtu anakufa kama Yohana, kwa sababu alikufa akiwa kijana wa miaka 30 tu kama na tatu.
When many people see people dying like John, because he died while young, 30,000, maybe 33 years.
Kijiji unaweza ukaona familia wakilia, unaweza ukaona watoto vijana wakilia, kwa sababu ni msiba wa kijana.
You may see a family mourning. You may see young men mourning, because it is the funeral of a young man.
Lakini nataka nikwambie leo, Yohana alikuwa amemaliza mwendo.
Let me tell you today, John had finished his race.
Unajua uhitaji kusema nimekufa very young.
You don't want to say, nimekufa bado kijana.
Cha muhimu ni hivi, umemaliza mwendo kabla hujafa.
But this is it. You have finished your race.
Na haihitaji mpaka uende na mvi.
It doesn't need that you go with gray hair.
Usipeleke utakatifu uzeeni.
Don't take your holiness to your old age.
Wakati umeshuhudia ukizika vijana katika familia yako,
You've seen young men dying and you bury them.
kifo hakijui umri.
Death knows no age.
Usiahirishe uaminifu wako.
Don't postpone your faithfulness.
Kila siku uko safarini.
Every day you are in your journey.
Kwa hiyo ikiwa Yohana anakufa na miaka 30 na kitu,
If John dies at 30-something years, and the Bible says he had finished the race.
halafu Biblia inasema alikuwa amemaliza mwendo. Naona watu wengi ukienda wanaume wakiwa hospitalini,
I see many people in the hospital while sick.
mniombee watu wa Mungu, mniombee.
You pray for me, God's people. Pray for me.
Shetani anataka kujitukuza,
The devil wants to raise himself.
ajitukuze kwa malaria,
To raise in what?
kwamba ni saratani.
Well, maybe it is cancer.
Saratani inaposhughulika na mwili wangu,
When cancer deals with your body,
Ibilisi anatukuzwaje na kuugua kwangu saratani?
how can the devil give glory to himself out of that?
Kama ni kisukari napambana nacho, Ibilisi anapataje utukufu kwa kisukari?
If it's diabetes I'm battling with, how does the devil take glory out of that diabetes?
Hakuna,
There is none.
hakuna.
There is none.
Kwa hiyo using'ang'ane unasema mimi bado sina sifa za kufa.
Don't keep saying, I'm not worthy dying.
Ni wale wanaosafiri.
Those that are traveling,
ambao watasema mapenzi yako yatimizwe.
that will say, may your will be done.
Hawawezi kutamka maneno ya ovyo ovyo.
They may not speak such nonsense.
Wakija waumini hospitalini,
When the believers come, how is the church at Magomeni?
kanisa la Bwana linaendeleaje kule? Injili inaendeleaje watu wa Bwana?
How is the gospel, God's people?
Mungu awape nguvu kwa kazi yake.
May the God strengthen you for the work.
Awajalie kuwa waaminifu kila leo.
May He make you faithful today.
Hata kama nikilala, tutaonana asubuhi njema.
Even if I sleep, we shall meet in that glorious morning.
Lakini Wakristo wa leo, washiriki wa leo, nafikiri ni washirikina.
But today's Christians, the church members of today, I think, hiyo haina Kiingereza.
Wakristo wanaotishiwa kifo leo,
The Christians who are threatened by death today,
wale wanaofanya kazi ya utabibu,
those that work as medical practitioners,
wamefikia hatua hata hawaamini Wakristo,
they have come to a point they no longer believe Christians
kwa sababu wanakutana wagonjwa ambao pia ni Wakristo,
because they face sick Christians.
lakini wanaotapatapa mno hali inapokuwa mbaya.
But those who are troubled a lot when the situation is horrible.
Kwa hiyo anampima,
So he tests them today.
anagundua huyu ni kama ana wiki 2 3,
They say maybe today this man has maybe 3-4 weeks.
lakini hawamwambii.
But they don't tell him.
Wanaona yule aliyemleta,
They see the one who brought him.
wanasema huyu ni nani yako?
They say, who is this to you?
Ah, huyu ni baba yangu.
They say, this is my father.
Nao wanaangalia kwanza huyu yukoje.
And they first observe the person.
Wakigundua na yeye ni kama anaenda kunepishwa,
When they see him about to be given diapers,
wanaishia kusema sasa tumeangalia hali ya mgonjwa,
they simply say, we have examined the situation of the patient.
tumemwandikia dawa,
We've prescribed the medication.
ataenda nyumbani atatumia kwa miezi 3,
He will go home. He will spend the medication for 3 months, and then you will bring him back so that we see the development,
alafu mtamrejesha tena ili tuone maendeleo yake, kama dawa zimemsaidia ama vipi,
whether he has been assisted by the medication or not, so that we may change the medication.
ili tumbadilishie dawa. Lakini wao wanajua ana wiki 3.
But they are full aware he has only 3 weeks to live.
Kwa nini hawafanyi hivyo?
Why don't they do this?
Kwa nini ufe saa hii na una wiki 3 mbele?
Why should you die now and you have 3 weeks to come?
Kwa hiyo ndio maana watu waambii.
That's why they don't tell us.
Muuguzaji naye akiambiwa
And when the caretaker is told, they take it to the ward, maybe to the ICU.
wanapeleka wodini, pengine ICU. Na usishangae wakapeleka mpaka mochwari.
And no wonder they may take him to the mortuary.
Muuguzaji ndio ametangulia mochwari.
The caretaker is the first to the mortuary.
Kwa hiyo ndio maana wanaona
That's why they find,
Lakini wakiona ana nguvu kidogo muuguzaji,
But if they see that the caretaker is a bit strong, if it is a man, they say, you know, you are a man.
kama ni wa kiume wanasema wewe ni mwanaume, usiwe na ukiona daktari anasema unajua wewe ni mwanaume,
If a doctor says, you know, you are a man, and then you say, there we are.
unasema ehe, wanakuandaa.
They prepare you.
Yaani hawa watu wa Mungu wanapataga kazi ngumu sana, unajua.
These people find very difficult moment.
Lakini kama mgonjwa angelikuwa kwa kweli ni Mkristo
But if the patient was a true Christian
ambaye ana tumaini la kuishi baada ya kaburi,
who hopes to live after death, when the doctor passes by, he sees the sickness is severe,
daktari akipita anaona ugonjwa ni mkali, lakini anaona uso uliotulia,
but he sees a calm face.
anaona tabasamu ya mwenye matumaini,
He sees the smile with hope.
halafu ndiye anamwombea mpaka daktari.
And then he even prays for the doctor.
Mnafanya kazi kubwa sana daktari,
You are doing a great job, doctor.
ninawaombea Mungu awajalie.
I pray that God blesses you.
Yaani ugonjwa wangu msipate shida nao.
Don't be troubled with my sickness.
Mungu akiniinua amenipatia nafasi nyingine, lakini akiruhusu nilale, nina tumaini la ufufuo daktari.
Where if the Lord lifts me up, He has given me another time. But if He allows me to sleep, I have the hope of resurrection, doctor.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi unaponihudumia, niko vizuri kabisa.
So do not worry, don't worry. I am set.
Yesu alishinda kaburi.
Jesus overcame the grave.
Sasa huyo hata akigundua shida yangu ni ngumu sana,
But even this one, that's my situation is very bad.
anaona tumaini nilionalo,
He sees the hope I have.
ataniambia,
He will tell me the truth.
ataniambia.
He will tell me.
Lakini hawa wagonjwa wanaopapatika kwenye kitanda
But the sick who are too troubled on their sick beds,
kama mkia wa mjusi uliokatika,
that one.
mniombee watu wa Mungu. Ninaacha mke wangu jamani, watoto wangu watafanyaje?
Pray for me. I've left my wife. What will my children do?
Sijui nani jamani, watu wa Mungu, mniitie fulani.
I tell you, God's people,
Wakati Anapapatika hivyo na Yesu yuko hapo kitandani.
He's troubled and Jesus is at that particular bed.
What a shame.
Aibu iliyoje.
What a shame.
Aibu iliyoje.
Yesu yuko hapo wodini.
Jesus is at the ward.
Wewe unataka kufa na watu.
And you want to die with people.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
I have fought a good fight.
Mwendo nimeumaliza.
I have finished the race.
Imani nimeilinda.
I have defended the faith.
Mungu atujalie
May God help us
kufikia hapo.
to reach to that maturity.
Hao ndio wanaofanya maamuzi magumu.
These who make such hard decisions.
Wanaposema nitakwenda na familia.
When they say, I will go with my family, where do I go?
Wapi ninaenda? Ninaenda kwa Mungu mwenyewe.
I am going to God himself.
Ametuchukua kwenye mbawa za tai
He has taken us in the wings of the eagle to take us to the place where he is tonight.
kutuleta kwake mwenyewe. Jioni ya leo hapo ndipo tunaenda.
That's where we are going.
Na sisi ni wageni, ni wasafiri.
And we are strangers. We are pilgrims.
Sisi hatuna wenyeji kwenye dunia hii.
We have no citizenship in this world.
Sisi ni washamba kwenye dunia hii.
We are not the people of this world.
Wakituita washamba, wametuita vizuri
If them, that's a good name.
kabisa.
We are not natives.
Wametuita vizuri, maana ni wageni na ni wasafiri.
They have called us a good name because we are strangers and we are pilgrims.
Hao wote wakakiri ni wageni na ni wasafiri na wanasafiri kwenda kwa Mungu.
All these confessed they were strangers and they were pilgrims. So they are traveling to go to God himself.
Jioni hii ya leo, hapa ndipo maamuzi makubwa yanahitaji kufanyika.
Tonight, that's where the great turning point takes place.
Tunakwenda kwa Mungu.
We are going to God.
Na kusema tunakwenda na familia ni kukiri sisi ni wageni na ni wasafiri.
And saying we are going with the family is to confess that we are strangers and we are pilgrims.
Hatutakula wanavyokula wenyeji.
We shall not eat the way they eat.
Tuna staili yetu ya kula na kunywa.
We have our own fashion of eating.
Tuna staili yetu ya kuvaa.
We have our way of dressing.
Tuna staili yetu ya kusherehekea matukio.
We have our way of celebrating our things.
Tuna namna yetu ya kuzungumza.
We have our ways of speaking.
Sisi ni wageni na ni wasafiri.
We are strangers and we are pilgrims.
Uko tayari kufanya maamuzi hayo jioni ya leo?
Are you ready to make such a decision tonight?
Yesu anakungojea.
Jesus is waiting for you.
Na kama ni shauku yako, nitakwenda na familia yangu.
If that is your desire, I will go with my family.
Simama pale ulipo.
Rise where you are.
Mchungaji Mwakasweswe ataomba kwa ajili yetu.
Pastor Mwakasweswe is going to pray for us.
Na ili ombi ikiwa ni shauku kwamba Mungu amefanya kitu katika ufahamu wangu,
And this prayer, if it is the desire that the Lord has done something in my understanding,
amerudisha tena dira katika safari yangu,
He has brought back the focus in my journey.
amenisaidia kujua mimi ni nani,
He has helped me to know who I am.
ninaenda wapi,
Where am I going?
na amekujalia kufanya maamuzi hayo, kuishi kama mgeni na msafiri.
He has helped you to make a decision to live as a pilgrim.
Yesu anakusihi njoo tu hapa mbele.
Jesus wants you to come in front.
Kwa Mungu amenisaidia tena kuona dira.
Lord has enabled me to see the focus, the direction again.
Ninaanza tena kusafiri
I start afresh my journey, being a stranger at the visit, I'm a traveling man.
nikiwa mgeni, mgeni wa Mungu, msafiri wa Mungu. Njoo, njoo tu hapa, njoo tu.
Come in front, come in front.
Njoo hapa, pastor ataomba kwa ajili yetu sote.
The pastor will pray for us all.
Haya ndio the great turning point.
Haya ndio yale maamuzi magumu ya kufanya.
Tembea tu mtu wa Mungu.
Please walk, walk, God's person, walk.
Tembea tu uje na pastor ataomba kwa ajili yetu.
The pastor will pray for us.
Njoo tu, Bwana akubariki.
Walk, come in front. God bless you.
Njoo.
Come.
Kile ambacho Yesu amefanya katika moyo wako,
That which the Lord has done in your heart,
amekurudisha kwenye barabara ya tena utembee naye.
He takes you back to the proper road to travel on.
Unasafiri kwenda kwake.
You are traveling to Him.
Basi naona watu wanaendelea kutembea.
As people keep walking in front,
Huu ni wakati pekee wa
this is the special time for
kuchunguza maisha binafsi,
searching our individual lives,
wala si ya mtu mwingine.
not the life of any other person.
Kwa hiyo kama unadhani una kitu cha Toa kwa Yesu tena jioni ya leo,
If you think there is something that has to be recommitted to Jesus tonight,
kuja tuombe tu pamoja,
come that we pray together.
kama neno la Mungu lilivyotuongoza siku ya leo,
As the word of the Lord has guided us today,
kwamba sisi ni wasafiri.
we are nothing else but travelers.
Basi hiyo liwe ombi la kila mmoja siku ya leo.
May that be a prayer of each and every one of us.
Wakati tunaomba, unaweza ukaendelea kuja.
As we pray, you may keep coming in front.
Tuombe.
Let us pray.
Muumbaji, mfalme uishiye mahali pa juu mbinguni,
Our Maker, the King who dwells in heaven,
tunakushukuru sana sisi wanadamu siku ya leo katika kambi hii la Magomeni.
we indeed thank you, we your creatures at this Magomeni Camp meeting.
Leo tumekuja hapa si kwa bahati mbaya,
Our coming here today is not by chance.
ni kwa sababu ulipanga tuwepo hapa.
It is because you planned that we be here.
Ninaomba tulikubali hilo kwamba ni mpango wa Mungu kwamba siku ya leo tuko hapa.
It's my desire that we accept it's by God's plan that we are here today.
Tumekuja jinsi tulivyo, tunaomba usamehe dhambi zetu na maovu yetu.
We have come as we are, pleading that you forgive us of all our sins and all our iniquities.
Kambi la mwaka huu ni kwa ajili ya mimi na mtu fulani.
This year's camp meeting is for the sake of me and somebody else.
Umetukumbusha kwamba sisi ni wasafiri,
You have reminded us that we are pilgrims.
lakini yawezekana tumewekeza sasa katika ulimwengu.
Perhaps we have chosen to invest in this world.
Kwa tabia zetu tumewekeza sana.
By our character, we have deeply invested in the world.
Tumesahau kwamba sisi ni wasafiri.
We have forgotten that we are travelers.
Tunaomba Bwana ung'oe mizizi ya tabia mbaya katika maisha yetu.
It's our prayer, Father, that you uproot all roots of bad character in our lives.
Tunahitaji kwenda na familia zetu,
We need to go with our families.
lakini tumewekeza katika maisha ya magomvi katika familia.
But we have invested in the lives of conflicts in our families.
Tumewekeza katika mambo ya kutosameheana,
We are investing in the things of being unforgiving.
lakini tunaimba twenenda Sayuni.
But we sing, we are marching to Zion.
Tunajidanganya wenyewe.
We deceive ourselves.
Bwana, tumewekeza katika mambo ya kula zaka na sadaka,
Lord, we've invested in spending the tithe and the offering.
lakini tunasema tunakwenda Sayuni.
But we keep singing, we are marching to Zion.
Tumejengea zaka mbona?
We have built our houses using your holy tithe.
Tumesahau hata makambi.
We've even forgotten the sanctity of the camp meeting.
Bwana tusamehe.
Father, forgive us.
Jioni ya leo takasa mioyo yetu.
Tonight, sanctify our hearts.
Kuna wagonjwa kati yetu.
There are sick in our midst.
Hebu Bwana tukumbushe kuwekeza kwako.
Dear Lord, remind us to invest in you.
Bwana, kuna changamoto za aina mbalimbali kati yetu,
Lord, there are challenges of all sorts amongst us.
lakini tumesahau tunazama katika maisha yenye maisha mabaya ya dhambi.
But we forget and we dwell in the sinful life.
Jioni ya leo umetukumbusha kwamba
Tonight you've reminded us that
sisi ni wasafiri.
we are nothing else but pilgrims.
Sisi ni wasafiri wa kiroho,
We are spiritual pilgrims
ni wasafiri wa kimwili pia.
and also physical pilgrims.
Lakini mwisho wa yote ni uzima wa milele.
But at the end of it all is eternal life.
Tumekuja mbele hapa wengine kutoa maisha yetu upya kwako.
We have come in front, some of us recommitting our lives to you.
Wewe unajua tulipopiga hema zetu.
You are full aware of places where we have set our booths.
Tumepata hasara nyingi za kiroho.
We have got so many spiritual losses.
Lakini jioni ya leo tunatoa maisha yetu kwako tena.
But tonight we recommit our lives to you.
Wasaidie watoto wetu pia.
Help our children as well.
Wameona mifano mibaya ya pitch katika safari.
They have seen wrong examples of pitching while in the journey.
Tukumbushe kurudi tena kwa familia zetu kuambia sisi ni wasafiri.
Remind us to go back to our families and tell them that we are pilgrims.
Tuna michubuko mingi Bwana siku ya leo.
We have so many scratches, oh Lord, today.
Tumegundua kwamba ni kwa sababu tulisimama katika safari tukaacha safari.
We realize it's because we stopped in the journey and we stopped traveling.
Na wengine tunadhani sabato hii tungebatizwa tu.
And some of us, we are thinking maybe we could just be baptized in this coming Sabbath.
Kuna dada na kaka na baba huyu wanasema mimi sabato ijayo nataka hata nibatizwe tu,
There is this man, this woman who say, this coming Sabbath, I want to be baptized because I want to commit my life to Jesus.
sababu nataka kutoa maisha yangu kwa Yesu. Hebu liwe ombi la mtu fulani Yesu.
May this be somebody's prayer, dear Jesus.
Asante Yesu kwa sababu umesikia ombi letu.
Thank you, Jesus, because you've heard our prayer.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name, amen.